Ya maneno ya makando makando mengi, una nini cha kuzungumza?
Usimwite Ateba, mwite Lionel Cristiano. Lionel Messi Cristiano Ronaldo Ateba leo ametupeleka kileleni kwa alama 28 kwa goli moja la penati, goli ambalo alifanyiwa foul. Yani yule center back wa Pamba Jiji alimchukua kapteni Oruchum, alimkumbatia, akamnyenyua juu, akamrudisha chini, akataka kumtwanga chini, akamnyenyua, akampiga jeki, akampandisha juu. Unaona vizuri? Akaa naye. Unaona vizuri? Penalty zaidi.
Amekaa engo ile kule.
Nimeona vizuri. Mimi nakula mawese, mtu wa Kigoma wewe. Naona vizuri. Hata nikiwa kilomita 200 naona. Hey, penalty safi.
Ile penalty ya halali kabisa.
Halali kabisa, na hata wenzetu ndio mara ya kwanza, hata Yanga nao wamesema ni penalty halali. Hata Yanga ndio mara ya kwanza wamesema penalty halali. Ingia mtandaoni. Mtandaoni ingia sasa waisha posti. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru Mungu tumepata alama tatu kwa bao moja la ugenini. Ulikuwa mchezo ni mgumu ukiuangalia tactically wise. Mwalimu Fredrick Felix Minziro ni mzuri. Nyote tunamjua ni kocha ambaye ni mzawa. Anazijua hizi teams kubwa hizi. Unaona leo mechi ilivyokuwa ngumu. Ukiangalia on paper Simba na Pamba Jiji ni mbingu na ardhi. Ulikuwa unajua kwamba hapa atapigwa bao tano mpaka sita. Lakini angalia ilivyokuja tactical approach yake alivyokuja nao mwalimu. Namna ambavyo alituweza kutuzuia na kuto kuruhusu tucheze mpira ambao tumeuzoea. Relaxation football, unaelewa? Kwa hiyo Felix Minziro amekuwa bora sana hasa defensive wise, unaelewa? Namna ambavyo alikuwa anacheza nyuma ya mpira, watu saba mpaka nane nyuma ya mpira kuzuia. Na alikuwa anamtumia George Mpole kama key successor player ambaye alikuwa anabaki kwenye one third ya uwanja, kwenye final third ya uwanja kama mchezaji wa mbele kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye leo ametupa changamoto nzuri na ametuuliza maswali mazuri, na tushukuru Mungu tumepata ushindi wa bao moja kwa alama tatu. Tulikuwa kileleni kwa alama 28 na magoli 22. Ndio timu pekee ambayo tunaongoza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo niseme mechi ilikuwa ni ngumu sana namna ambavyo tumecheza, lakini figisu zilianza toka jana, umeona, na tulitarajia hali hii ya ugumu wa mechi kuwepo mkubwa zaidi hapa. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu. Sasa akili yetu, nguvu yetu, maarifa yetu tunaelekeza kwenye mechi ya tarehe 27 dhidi ya Bravos FC ambapo ufunguzi itakuwa kesho kutwa Jumapili pale tawi la Bomba Mbili Ukonga, wiki ya kimataifa. Msemaji wa CAF, sisi pamoja na wanachama wengine wa Simba na uongozi wa klabu tutakuwa tunafungua rasmi wiki kuelekea kimataifa, na tunataka tuijaze Benjamin Mkapa iwe ni nyekundu na nyeupe, na atake astake atapigwa Bravos FC pale Benjamin Mkapa.
Wachezaji mliowaona leo, kuna wengine ambao wamekosekana, lakini hawa mliowaona wanawapa uhakika tarehe 27 kutoka na tabasamu kama mnaorudi leo kutoka nalo huku Mwanza.
Kabisa. Unajua unapocheza away approach game, ukiangalia mchezo tuliocheza dhidi ya Mashujaa away ulikuwa kama huu, ni mchezo mgumu. Wenzetu wanapocheza na Simba wanakamia mchezo, kunakuwa kuna contagious physical battle, unaelewa? Ni mchezo ambao mnagusana mara kwa mara, na ndio maana umeona leo ilikuwa kuna battle kubwa sana kwenye eneo katikati, Dibla Fernandes Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ambao walicheza kama double pivot kama kwenye eneo la kiungo. Unaona jinsi ambavyo work rate yao haikuwa kubwa sana leo, hasa kuinterlink team, kuiunganisha timu ya nyuma na mbele kuna quick transition, unaelewa? Na ndio maana mwalimu Fadlu muda mwingi alikuwa anamwambia Fabrice, "Why una delay? Nataka quick transition." Yeye anafanya delayment transition, yani maana yake anapoza mashambulizi kwenda kwenye one third ya uwanja, unaelewa maana yake nini? Ilikuwa ni ngumu sana kwa Fabrice Luamba Ngoma na Diblo Mavambo kuifungua defense ya nani? Defense ya Pamba Jiji, kwa sababu wamekuja na mpango mkakati wa kuizuia Simba, alafu wanatumia counter attack to press kuishambulia Simba kwenye eneo la juu, wakitegemea watu watatu, maana yake winga wa kulia, winga wa kushoto na forward mmoja ambaye ni George Mpole, ambaye wote tunajua ni mchezaji mzuri, ni forward ambaye akipata chance mbili zote na score. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kazi kubwa kwa Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh ilikuwa ni kumprotect George Mpole asiweze kuleta madhara kwenye eneo la mwisho la uwanja, hasa kwenye box ambalo anahudumu Pimpin Kamara, golikipa mkubwa huyu namba moja barani Afrika kwa sasa.
Clean sheet 9.
Yes, of course ndio most clean sheet goalkeeper mpaka dakika hii, na kama ligi itaisha, yeye ndio goalkeeper bora wa msimu mpaka dakika hii. Musa Pimpin, makofi tafadhali.
Tunazungumzia kiwango cha Kibu Denis Prosper.
Kibu Denis ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, ni mchezaji ambaye ana determination. Ukiangalia ametoka kucheza mechi kubwa juzi dhidi ya Guinea, jeshi ambayo imepeleka Taifa Stars kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2025. Leo usingetarajia akakupa work rate kubwa kwa sababu ana kitu kimoja kinaitwa fitness, tuna kitu kiita fatigue.
Na fatigue there is two types of fatigue. There is mental fatigue pamoja na physical fatigue. Maana yake kuna uchovu wa kiakili na uchovu wa kimwili. Kwa hiyo ukimwangalia namna ambavyo Kibu Denis amekuwa anacheza, maana yake alikuwa na uchovu wa aina mbili, maana yake mental fatigue na physical fatigue. Na ndio maana ameshindwa kufanya deliverance ya mwalimu ambaye amemwelekeza leo kwenye uwanja huu, lakini bado ni mchezaji mzuri kwa sababu tuna siku 5 za maandalizi kuelekea mchezo unaokuja. Maana yake atapata relaxation vizuri, atapumzika, kuandaa mwili, akili kuelekea mchezo unaofuata, na tutaona work rate yake kubwa mchezo unaokuja.
Unahisi leo mmepata